Matokeo ya kufungwa kwa kaunti tano ni kwamba Wakenya wanaendelea kulia kutokana na ongezeko la gharama ya maisha. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri ya kufunga kaunti tano kwa muda usiojulikana. Baadhi yao wanaomba rais kufungua kaunti hizo, wakiahidi kuzingatia mikakati ya kuangamiza ugonjwa wa COVID-19 kwa kuwa kaunti hizo ni viunganishi vikuu vya kaunti zingine. Kimotho Karanu anaarifu.
Wakenya wanaendelea kulia kutokana na hali ngumu ya maisha huku idadi ya waathiriwa wa ugonjwa wa COVID-19 ikiendelea kuongezeka hapa nchini. Bei ya bidhaa nyingi zimepanda kufuatia ongezeko la bei ya mafuta kwa kipindi cha miezi 4 iliyopita.
Hata abiria kusafiri kutoka hapa kuenda Kitui inakuwa ni 800. Askari kuvuka hizo roadblock ni shida tupu, magari zinaenda njia ya Kiambere.
Ai, tumefinyiliwa sana na ubaya yenye iko ni bei mazee iko juu. Sisi wenyeji, sisi vijana tunafinyiliwa, unacheki, alafu hakuna kitu yani si tunapata.
Hapa ni katika soko la Embu.
Mimi ni mfanyi biashara hapa sokoni, nafanyanga kazi ya kuuza sukuma na spinach. Hiyo ndiyo ile biashara mimi nafanyanga hapa sokoni.
Sokoni wanunuzi wameadimika huku wengine wakifunga biashara zao na kusalia manyumbani.
Tulikuwa tunanunua bei rahisi mbeleni juu hakukuwa na lockdown. Tulikuwa tunanunua ngiri 6, saa hii tunanunua ngiri 7,500 gunia ya maharagwe.
Baada ya serikali kufunga kaunti tano na ambazo huunganisha kaunti zingine na mji wa Nairobi, hali ya maisha imechukua mkondo mwingine kwa Wakenya huku kila mtu akilia ugumu wa maisha. Nilifululiza hadi soko la Kiritiri lililoko kaunti dogo ya Mbeere Kusini na ambayo ni maeneo kavu. Hapa hali ya maisha ni ngumu zaidi hata kuliko sokoni la Embu ambapo idadi kubwa ya wanabiashara wamefunga biashara zao kwa kukosa wanunuzi. Licha ya serikali ya kaunti ya Embu kuwaepushia na ulipaji kodi ya ushuru kwa mwezi mmoja, wanabiashara wa kaunti hii wanasema hali iliyoko inafaa kumruhusu gavana wa Embu Martin Wambora kuwapatia muda zaidi bila kulipia ushuru.
Tafadhali tuzingatie hiyo amri ya serikali, na ndio hiyo ugonjwa ikiisha turudie mambo yetu ya kawaida.
Hata hivyo, wengi wao wameendelea kuheshimu sheria za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 wakiamini utaisha. Kimotho Karanu, TV47, nikiwa kaunti ya Embu.